Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Awalan, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya hapa kwenye kikao kama hichi cha rehma, cha maghfira, dhambi zetu kusamehewa, malaika kutuombea. Inshallah tukiondoka hapa tuwe katika wale aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Tusiyawache hapa tukaondoka. Mada nimeichagua leo tuzungumze, tukumbushane wapenzi, kuchunga heshima yako. Heshima yako wewe, heshima yangu mimi, heshima yangu ya kila binadamu. Heshima ni kitu kikubwa sana kwa binadamu. Binadamu anakuwa binadamu kwa heshima yake, na heshima ukiwa nayo ndio pale tabia zako zitakuwa njema, zitakuwa nzuri. Alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hamtaingia peponi kwa sababu ya kuswali sana, kufunga sana, kutoa sana, kufanya mambo mengi ya kheri, lakini mtaingia birahmatillah na akhlaq, tabia njema. Sasa tabia njema zinafungamana na heshima yako. Wewe ukijiheshimu nafsi yako, na kila mtu atakuheshimu, lakini ukijiachia utakuwa wewe na hayawani hamna tofauti. Heshima ni chanzo cha mafanikio. Ukitaka kufanikiwa duniani na kesho akhera, kwanza itafute heshima yako iko wapi na vipi utaitumia heshima hiyo. Ni daraja yako baina matamanio yako na mafanikio. Kuna kitu kinaitwa matamanio, na matamanio yako ya halali, yako ya haramu. Na kuna kitu kinaitwa mafanikio, yama unafanikiwa unapata, ama unafeli unaanguka. Leo matamanio mengi yaliyoko duniani yamewafanya watu heshima zao wazisahau, wanajitia kwenye mamidia, wasichana na wanawake wengine kama sisi eji zetu, kwenye mitandao, na wanafanya mambo yaliokuwa ya kusikitisha, mambo yaliokuwa ya kuaibisha, lakini mtu anatafuta umaarufu kwa sababu ya media, anatafuta pesa kwa ajili ya media. Uislamu hutafuti umaarufu. Umaarufu unakujia ukikaa karibu ya Allah. Allah anakufanya uwe maarufu. Allah anakujalia, anakupenda na anawaambia kila alichokiumba kikupende. Faida za duniani haziji kwa sababu mimi nijitie mahala nifanye mambo yaliyokuwa ya aibu, nipate umaarufu, nipate daraja, nipate cheo, nipate nini. La, kila ukijiheshimu nafsi yako, hususan sisi wanawake. Wanawake kabla ya Uislamu walikuwa ni chombo cha starehe kwa wanaume. Anamuoa kwa halali, lakini anamtumia kwa matamanio yake tu. Ikisha ile matamanio ya dakika 5, 10, anamuona kama takataka. Ikafika stage mpaka wakawa wanawazika watoto wa kike wakizaliwa. Akasahau kuwa yeye aliyemuoa ni mwanamke na huyu mtoto wa kike atakuja olewa na fulani. Yote ilikuwa ni ujahilia. Sasa kwa nini leo tunarudi kwenye ujahilia? Kwa nini leo tunarudi kwenye ujinga na kiza na ambayo nuru ya Uislamu imekuja? Qurani ni nuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Na Uislamu tuko Waislamu, lakini haitoshi tuingie peponi tu ni Waislamu. Pepo ni za waumini, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fil Quran, amesema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat walqanitina walqanitat. Sifa zimekuja mpaka mwisho, anasema Mwenyezi Mungu amewaandalia nini hawa? Maghfira na daraja iliyokuwa nzuri na zawadi iliyokuwa bora, inshallah ndio sisi. Kwa hivyo matamanio yako na mafanikio yako yako kwenye heshima yako utakavyoiweka. Ukiweka heshima yako juu na ukajijua mimi ni nani, basi hakuna mtu atakuchezea kwenye hii dunia, hakuna mtu atakukosea adabu, hakuna mtu atakudharau. Kila mtu akikuona atakuheshimu, anajua wewe umejiheshimu. Matamanio mema huleta mafanikio mema. Ukiwa na heshima ya nafsi yako na watu watakuheshimu, lakini wewe uzungumze unavyotaka, ufanye unavyotaka. Kila mwanamume wewe unahagiana naye, kila mwanamume unampa mikono, kila mwanamume unakaa naye unavyotaka wewe. Sivyo, Uislamu haujatufunza hivyo. Kuna watu maalumu wanaume sisi twaweza kukaa nao na kupeana mkono tukamkiana.
Na tukahagiana nao, lakini sio kila mwanamume, na tunawajua wametajwa mpaka kwenye Qur'ani. Utasema mimi sikusoma sijui. La, kwenye Qur'ani umeambiwa nani na nani na nani wa kumpa mkono, kumwamkua, nani wa kukaa naye, nani wa kusafiri naye, nani wa kuhagiana naye. Lakini wewe ukianza kila mmoja kila mmoja, watu watakudharau. Leo unamuona yule, huyu alikuwa tukikaa jirani sijui wapi, huyu sijui alikuwa Hata mtoto wa mjombako, wa ammi yako, wa shangazi yako, wa khalati yako wa kiume sio mahram kwako. Umefika umri, umebala, khalas, haya mambo tutayawacha. Cheo au chochote ulichonacho, lakini kama huna heshima na nafsi yako, basi ni bure. Uwe na cheo, wewe ni mfalme leo, lakini mfalme wewe huna heshima, wana hao walioko chini, raia wako hawezi kukuheshimu. Uwe ni mwalimu uko shule unasomesha, iwe ni shule iwe ni madrasa, kitu cha kwanza tunakwenda pale na heshima na adabu na kujijua mimi ni nani. Ndio wale wanafunzi wakutizame na wao wapate mfano. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano bora kwa kila unachokitaka kukijua utakipata kwake. Mfano kwa mapenzi, ni mapenzi ya aina gani alikuwa anawapenda watu? Mfano wa kutoa, mfano wa rehma, mfano wa upole, mfano wa kila kitu, sio tu kwa familia yake au marafiki zake, la, kwa kila mmoja. Mpaka wale makafiri waliokuwa wakimpinga Maka, wanataka kumuua, yakaja na kilma ya tauhid, lakini wanataka kumuua wammalize. Yeye alikuwa akiwaheshimu, yeye alikuwa akiwasemesha vizuri, hakutukana mtu. Lakini leo mtu ampata cheo, yeye anajiona yeye basi ashafika mbinguni, ashaingia peponi, anawadharau walioko chini, anawasemesha anavyotaka. Wallahi, imefika wakati unasikitisha, mtu kwa wazee wake hana tena heshima, kwa sababu yeye ashakuwa msichana mkubwa, anafanya kazi, ashakuwa mvulana mkubwa, ana pesa zake. Kwa hivyo hawa wazee maskini, hawa wazee wajinga wanawatupilia mbali, hajui kama ile ni pepo yake. Pepo zetu ni wazee wetu, alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwadiriki wazee wake katika umri wa uzee na asiwasaidie, basi amejifungia mlango wa pepo. Maanake yale ni milango miwili ya pepo. Watizame, wabilwalidaini ihsanan. Ihsana sio kuwapa pesa, mimi nakupa pesa tena kelele za nini? Usimsunduge, usimsimange kwa pesa yako. Ni wajibu wewe kuwatizama wazee leo walipofika. Lakini kwa ile heshima ikiondoka, imani inaruka. Unakuwa wewe unawaona tu kama ni watu tu pale, au unafanya na huku unawasimanga na huku unawasema na huku unagombana, unasema kwani ulinizaa mimi peke yangu? Si umezaa watoto 10 wewe, wale wengine mbona hawakutizami? We jenga pepo yako, humjengee ndugu yako. We jenga pepo yako mwenyewe kwa wazee wako. Hakuna kitu cha raha duniani kama ushawahitimisha wazee wako wawili. Mama na baba wamekufa, wako radhi na wewe, na Allah radhi zake atakupa, na wewe utakuja kuangaliwa na watoto wako kama tudin tudan. Lakini leo kwa sababu ile heshima yetu imeondoka, kwa imani hakuna. Imani ndio inayoleta heshima. Imani nini? Imani ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisha kumfahamu Allah, mimi kanipa nini, kanifanyia nini, imani yako ikizidi, kila jambo utalifanya zuri, kila jambo utalifanya la halali, haramu utazikimbia mwenyewe bila fimbo. Kwa hivyo uwe na cheo chochote leo, we ni mama, ni baba, ni ndugu, ni mudir, ni mudira, ni bosi, ni manager, ni nani, lakini heshima kwa watoto wako wewe uanze kuitoa ile heshima, watoto uwalee kwa heshima na adabu na kuwafundisha wasisikie matusi na maneno. Jana tukizungumza na mtu asema, nimekwenda nyumba ya mtu, vitoto vinatukana na vidogo vya miaka 4 5, vinatukana matusi ya ajabu, lakini nikajua hawa wenyewe wenye family kazi yao kutukanana, kazi yao matusi, kazi yao ni maneno machafu. Watoto wanasoma kwa nani? Mwalimu wa kwanza ni baba na mama. Mwalimu wa kwanza ni wale tunaokaa nao na watoto wetu. Watoto wanaiga, wanachukua, wanachukua, sisi ndo tutaulizwa. Kwa hivyo tuwalee watoto wetu kwa heshima na adabu ya kidini, tunawajenga na wao hawatojua matusi wala kugombana. Leo ndani ya nyumba moja watoto wanagombana, wanapigana, wanapigana bado wadogo, na akiwa kubwa ndo kabisa, na aje afe baba na mama ndo kabisa, watu wanatupana, wanakatana, kwa sababu kulikuwa hakuna heshima na mapenzi kutokea mwanzo. Lakini waliokuwa wamelelewa kwa mapenzi, hata wakiwa wazee bado wako watapendana. Sallu ala nabi. Heshima ya nafsi yako ndio unayoeleza tabia zako na kutengeneza maisha yako ya mbele.
Tunakwenda wapenzi, hatusimami. Dunia haijasimama hata dakika moja, hata sekundi moja. Ya jana yashakwenda na mambo yake, ya leo yote tangu asubuhi mpaka sasa yashakwenda, yaliyobaki hatujui kama tutayamaliza, na ya kesho mustakbal wetu Allah kishatupangia. Lakini nini tunapeleka mbele ila kwa hishma na adabu, hishma ya Kiislamu, mambo ya Kiislamu ambayo mimi najenga akhira yangu. Tunaijenga sana dunia wapenzi, sana tunajenga. Nyumba moja haitutoshi, madhali tunazo pesa tutajenga na ya pili. Nyumba moja ya chini haitutoshi, tutajenga ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10. Tumesahau kaa hii nyumba ya duniani tutaiacha, na labda itakuwa sababu ya vita kwa watoto wako utakaowaachia wakikurithi, wagombane wenyewe kwa wenyewe, wauane wenyewe kwa wenyewe, wafanyiane wenyewe kwa wenyewe. Wewe wafikiri utapumzika ndani ya kaburi? Hata hupumziki, hupumziki. Uliacha balaa ambayo hukuifundisha vipi igaiwe ile mali, vipi wapendane. Kwa hivyo kwa maisha yetu ya mbele, tabia zetu njema za Kiislamu, na si ngumu wala hasitaki pesa, ni wewe ujiheshimu nafsi yako. Na hii heshima ya nafsi inaanza na maneno, uzungumze maneno mazuri. Inaanza na kutazama, tizama mtazamo mzuri. Hata mtu usimdharau, kwani umemuumba. Usimjaji mwenzako, jijaji nafsi yako. Jiulize, mimi vipi na Mwenyezi Mungu? Mimi vipi mafungamano yangu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hal mafungamano yangu na Allah ni yale anayotaka Allah na anaridhika? Hasan al-Basri siku moja walimuuliza, kitu gani kimekupa utulivu ya Hasan? Na dunia inawaka moto, sote tuhangaika tutafuta tu, umekaa? Akasema la, mimi nilitafuta ilmu, na ilmu ndio chanzo ya kila kitu kwenye Uislamu. Nilipoijua ilmu nikamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake mazuri, nikamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Raqib, mwenye kufuata. Leo tuwaita majasusi hawa, tuwaita ma-CID hawa wanaofuata. Asema nikaogopa mimi Allah Ar-Raqib ananifuata, ananiona. Nikasema nitatembea kwenye ardhi yake, kila akiniona ananitazama kwa jicho la rahma, ananighufiria dhambi zangu, ananiongezea hasanati zangu, ananisamehe. Sitaki mimi nitembee kwenye ardhi ya Allah ninafanya dhambi, ati namuogopa fulani, ati ninajifungia ndani, ati nimekwenda Nairobi, nimekwenda Maskati, nimekwenda Dubai, nimekwenda Ulaya. Kwani Allah yuko wapi? Yuko kila mahali. Hasan Basri akaambia, tafuteni ilmu mumfahamu Allah ni nani, muyafahamu majina yake 99 ambayo tumeambiwa ukiyasoma unaingia peponi, ukiyahifadhi unaingia peponi. Lakini haitoshi mpenzi. Mtoto mdogo kama hivi amehifadhi majina ya Allah, lakini yataka kutumikiwa. Sifa zake tuzichukue kwa kila jina. Ye Rahim na si tuwe Rahim, ye msafi na si tuwe wasafi. So usafi wa nguo, lakini usafi wa nyoyo, usafi wa akili, usafi wa maneno. Huu ndio Uislamu kamili. Kwa hivyo tena pia utaweza kuchagua ni yapi ya kufanya na yapi ya kuacha. Ukiwa una heshima, imani inazidi. Ukiwa na imani imezidi, Allah anakupa mapenzi yake. Akikupa mapenzi yake, Allah anakupa hikma. Anasema hikma ninawapa wale ninaowataka, kwani wengine hawataki? Kwa sababu wenyewe wamekimbia. Leo wengi wanakimbia barabara ya Ibilisi, lakini hawajui kama ile ndio barabara ya Ibilisi. Maana Mwenyezi Mungu asema hadha sirati, hadha sirati, hii njia yangu, fattabi'uha, ifuateni, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msizifuate. Ziko nyingi. Watu wanaingia moja, wakifika kule washazama ndani ya maasi, na kule wanazikuta balaa. Leo wengi Mwenyezi Mungu atuhidi, auhidi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi wamefuata barabara ambazo zina mawe, lakini mawe hawayaoni, wanayarukaruka na wakaiacha barabara ya sirati mustaqim iliyokuwa ya lami moja kwa moja. Mimi nitaka kujionyesha, mimi nitaka kuonyesha, mimi nitaka kuwakomesha, mimi nitaka kuwafundisha, lakini unawafundisha nini? Tunataka kuacha nini duniani tukiondoka tuliowafundisha watu? Maana ni sadakatul jaria. Leo kuna sadakatul jaria ya dhambi na balaa. Unafundisha watu mabaya, ukiondoka wakiyafanya dhambi zinakuja kwako na umelala kaburini. Huu ndo Uislamu. Umekufa lakini thawabu zako zinakuja mpaka kule kwa yule uliomfanyia mema, yale mema uliofanya, thawabu zinakuja kwa kila anayefanya jema. Leo tukiishi na heshima mbaya na adabu mbaya na tabia chafu, au kuwafundisha watu machafu tukaacha yale tuliyofundishwa kwenye Uislamu, tunataraji nini? Waimbaji wengi wamekufa leo, Waliokuwa wanajifaragua juu ya masteji, halafu unakuta watu wao wanasema zivuteni video zake. Pale alipofanya dhambi zishakwenda, hazikukaa hivi. Mwenyezi Mungu sana zingojea. Dhambi ukiifanya inakwenda, thawabu ukiifanya inakwenda. Anajisahau mtu kuwa alikaa juu ya steji miaka anafanya upumbavu na anajifaragua uchi, na yeye ni mtoto wa Kiislamu, anaigiza waliokuwa sio Waislamu. Sasa leo akishakufa ndio video zitolee, video zifutwe, watu wasione. Ziko, nani atakayefuta? Kila mmoja utamfuata kila mtu ndani ya nyumba yake. Na leo media tia kitu dakika kisha kwenda dunia nzima. Kabla ya kufanya tujiheshimu, tuseme mimi nafanya hili jambo litakuwaje, natija yake vipi, kwa Allah vipi? Sio ushafanya halafu unakaa jamani sijui. Tufundishe mema, tufanye mema, tuwe na tabia ya kuwa ukiondoka watu wanaikumbuka ile tabia yako. Maana hawakumbuki pesa zako, wataikumbuka tabia yako na heshima. Mashallah alikuwa na tabia nzuri, mashallah alikuwa na heshima, mashallah alikuwa anapenda watu, mashallah alikuwa anasaidia watu vizuri. Hii yote itawafanya waseme Mwenyezi Mungu amghfirie uko aliko. Kuipata istighfar moja unaombewa na mwenzako ni kitu kikubwa sana. Sisi lekee hatufikirii. Mtu atakupa pesa yake, akukopesha, akupe pesa, utaitumia itakuisha. Lakini dua moja na kuombea istighfar, na wewe umelala ndani ya kaburi, kaburi lako linajaa nuru. Wewe unaona ni ile sala nilisalia usiku siku ile nikalia sana. Allah anakuambia hii dua na kuombea yule juu kule ulomfundisha hivi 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 hivi, ulompa hivi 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 hivi. Leo mtu namfundisha mabaya anayafanya, atakukumbuka? Kukumbuke mwenzangu. Utaweza kuchagua bila ya fimbo. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana. Katabayyana rushd, ukweli ulitoka zamani, karne 14 na Uislamu ulikamilika, tukaelezwa ya sawa, mabaya, halali huku, haramu huku, bidaa huku, sijui nini, laana huku, yote tunayajua, lakini tunajifanya ni vipofu, hatutaki kuyaona, tunajifanya ni viziwi, hatutaki kuyasikiliza, lakini ya dunia tunayasikiliza. Kuna watu wamehifadhi manyimbo si moja, si mbili, si 10, lakini hawajahifadhi hata juzu amma. Inasikitisha mpenzi, wallahi inasikitisha. Tutakwenda simama vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushtaki chochote kwa Allah ila alishtaki Qur'ani. Kaumu yangu imeichukulia Qur'ani mahjura. Mahjura ni kuhama, kuhajir, lakini sio mahjura kwa tumeihama Qur'ani, tumeitupa Qur'ani, tumempa mtu. Qur'ani iko ndani ya nyumba, Qur'ani inasomwa, lakini kufuatwa haifuatwi, haifanyiwi kazi. Ikiwa Qur'ani tutaitupa heshima ya Kiislamu, tutaipata wapi? Kila ukisoma Qur'ani wewe unapanda daraja na unaona yale mambo, basi unajikaza na kufanya mabaya. Upumbavu ni rahisi kufanya. Upumbavu tunautolea pesa, tunanunua moto, lakini still tunaufuata. Lakini kuna mtu alidaiwa pesa kwa sababu asali la asiri, la asali ya dhuhuri. Wewe mfunga Ramadhani uliambiwa toa pesa ndio utaingia kwenye Ramadhani, kama utoe pesa nenda zako. Lakini kwenda mahala kuna dhambi utaambiwa toa 1000, 2000, utaitoa. Utakwenda uza kanga, utauza sijui siku hizi kanga zauzwa. Zamani nakumbuka wazee wetu wakiuza kanga kwenda sinema, lady show. Sahala, mimi nakumbuka mabibi zetu na mama zetu. Lakini leo kanga utamuuzia na hakuna, eh? Lakini una kidhahabu chako unakiuza kwa sababu na mimi nende kule nikayaone rusha roho, 1500, 2000 sina, nauza. Ushauza dhahabu yako kwa sababu ya kuingia motoni. Allahu akbar. Twainunua moto Jahannam, twainunua tena, si kwa pesa tu, na kwa taimu yetu na nguvu yetu na uhodari wetu, tunajifanya mahodari. Unakwenda mahali Allah anakasirika na wewe. Kila hatua unaifuata ni dhambi, kila hatua unarudi ni dhambi, kile kikao pale ni dhambi. Ikija ikizuka zilzal pale mwakafa wote, na wewe unkufa vipi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unavyokufa ndivyo unavyofufuliwa. Utafufuliwa wewe uko pale pale warusha roho. Lakini kama hapa leo haturushi roho wapenzi, tumekuja kuzituliza roho, sawa wala la? Ewa. Tutaondoka hata Allahu akbar. Hapa tutaondoka wallahi, nyoyo zetu zimefurahi. Tunarudi baridi, hakuna kichwa kinauma, hakuna mwili unauma. Lakini tungekuja hapa leo ni rusha roho, tukiondoka kwanza twanuka jasho, Pili, mafafyumu yetu hayasikilizani. Ukirudi nyumbani taabani, mimi yala nachoka nachoka, abaya kule, kiatu kule, handbag kule, nipeni dera langu nivae. Lengo yako ya ghali pia huithamini tena. Kweli si kweli? Kwa nini tununue moto? Kwa sababu heshima imeondoka. Mwanamke anakwenda rusha roho. Kuna siku maroho yataruka, wallahi, ya manabii yataruka yaumul qiyama. Ni siku nzito, tunaisoma. Tusomeni sura zinazozungumzia qiyama, alau roho zirudi. Wapenzi, uogope zile adhabu kule, ujitengeneze kutoka hapa. Matengenezo ni hapa, kaburi linajengwa hapa, na nyumba yako fil janna unaijenga uko hapa. Janna ni yetu, na kila mmoja ana kiwanja chake peponi na motoni, na kila mmoja ana kiwanja chake chini, ambao ni kaburi, nyumba ya kwanza. Lakini hatujui tutaishi muda gani. Kaburi latakajengwa, maana ni mchanga tu na mawe, lakini hili kaburi linageuka na kuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, ama bustani la hewa, katika mabustani ya peponi, ama hufra, shimo katika mashimo ya motoni, wa ayadh billah. Sasa leo twajenga majumba tu kila siku, twafanya mambo tu, twafanya vile, pungu ja kufa, wenda wapi? Mgeni wa nane, raha gani utakazozipata? Saa ingine mtu anapitia mashakil fi dunia, mambo na mambo na mambo, na sote tunapitia, anajiapiza kufa. Ah, bora nife nipumzike. Wapumzike wenda wapi mwenzangu? Wenda Changamwe. Ah, nani atakukaribisha ukapumzike kwake? Hebu leo we kugombana na mumeo nyumbani useme mimi nenda pumzika, nenda kwa ndugu atakufukuza. Ikifika usiku akwambia, ah, bibi mimi sina pa kukulaza, rudi huko huko. Utakwenda kwa mamako atakwambia, ah, mimi nilipitia yangu, nenda mama, rudi kwa mume wako, rudi rudi. Sasa leo kaburini ndio ukapumzike, na kaburi hukulijenga. Sote tutalala kwenye mchanga, ndo tuliumbwa hapo, na tutatoka kwenye mchanga, lakini siku ya kutoka sote tutatoka tofauti. Inshallah sisi ni wale wenye nuru yasaa, nuru yasaa, inaenea nuru, wewe unatoka nuru nuru kushinda ma spotlights, unakwenda kiwanja cha mahakama. Hawa leo usiwaogopa na kufanyia stiza. Hebu mkoa wa tau wa siku hizi mko wa cha Mungu, bibi yangu hamwendi ngoma na masaa yote nyinyi mujifinika tu amsikii joto, lakini kesho watakusimamisha, watakuwa nyuma kwambia ndhuruna niltamis min nurikum, tupate hii nuru yenu tuone, hapa hatuoni. Utamwambia rudi nyuma, nuru mimi nilitoka huko duniani, kuna dunia tena? Hakuna. Atarudi wapi? Anakwenda akiporomoka. Na duniani alikuwa akienda mbio, wewe wamtizama tu. Kila mmoja anabeba mzigo wake, kila mmoja anabeba mzigo. Wewe na mume wako hamubebi mzigo pamoja, kila mtu ana mzigo wake, wewe na mamako, wewe na kitu alichoahidi Mwenyezi Mungu fil Qur'ani kuwa mke na mume wataingia janna, lakini sio wote. Wale walioishi kwa takwa, wale walioishi Kiislamu, wale walioishi kumjua nani Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaitengeza janna yao pamoja. Hum azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiun. Tunataka basi tunashirikiana kwenye khairat, kwenye mambo mema, tunasameheana, tuna hivi ndio iwe mke na mume. Lakini tukikaa kwa kutoana roho, mimi nitakutesa, uniumba unitese, ukuniumba usinitese. Aliyeniumba hanitesi, aliyeniumba hanikalifishi. La yukallifu Allahu nafsan Alionipa yote nayaweza, alokupa wewe yaweza, alompa yule ayaweza.
illa wusaha.
We kwa nini unaambia mimi utanitesa, mimi utanifanyia? Unanidhulumu. Na dhulma dhulumati yaumul qiyama. Hakuna kitu kama dhulma. Mwenye kumfanyia mwenzake dhulma hana heshima ya nafsi yake, hajijui yeye ni nani. Au na yeye ni Firauni, ana power, lakini Firauni leo yuko wapi? Limbakia pingiti lake la tizamo huko likichunguliwa, likigeuzwa huko, likiangaliwa huko, na ujabara aliokuwa nao Firauni mpaka kujiita yeye ni Mola, ana rabbukumul a'la. La, turudini chini wapenzi, hutosukumwa we mwenyewe, utajisukuma tu kufuata watu wanayofanya. Usiseme fulani, usimlaumu mtu, usilaumu dunia, usilaumu media. Media haijatufundisha mabaya, sisi tunayatafuta ndani ya media. Leo kisimu kiko hapa, usipokifungua utajua kuendelea nini huko, hujui. Lakini wewe unakifungua tena, unafuatiliza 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 mpaka siku moja roho inakwambia, ah, basi na mimi kwa nini sifanye TikTok yangu?
Kwa nami kwani sijitii mule nikaonyesha kama mimi mzuri? Mtoto mwanamke wa Kiislamu anjipamba makeup full na nywele wazi na nguo hizo, aonyesha mwili wake, acheza, afanya hivi. Muislamu gani huyu? Mwanamke gani huyu? Huyu shetani, huyu ni afrita, huyu ni mbaya anayetaka kusukuma na wenzake kwenye ubaya. Lakini tukitumia akili, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwasifu wengine isipokuwa ulul albab, wenye kuzitumia akili zao wakafikiri, anaofanya yule dhambi, mimi sitaki kule, haya ndo mazuri nitafanya, haya mabaya mimi siyafanyi. Mwenyewe ukajicontrol, ile ndio heshima yako ya nafsi yako. Lakini kuandalia pepo, anawaandalia wacha Mungu, innal muttaqina, wenye wacha Mungu, jannat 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 jannat. Unachokitamani unaletewa dakika moja tu peponi. Tusiogope leo umaskini, tusiogope leo njaa, tusiogope leo mimi sina, tusiogope chochote. Ikiwa hujawahi kula kuku hapa, tengeneza mambo yako ukale kuku wazuri peponi wako. Ikiwa umeolewa unateswa, stahimili, unaweza kustahimili, huwezi kustahimili, Allah anakuambia isal ahli dhikr in kuntum la ta'lamun. Ahli dhikr ni mashehe wetu wenye ilmu. Usije kwangu mimi si katika hao. Mimi nimepewa risala naipeleka tu. Usivunje nyumba yako kwa sababu wewe roho yako haitaki. Uliza, hata kama ndoa yako itaachika, lakini iachike kwa kuwa aliyekuambia ni nani. Sio mamako, sio babako, sio ndugu yako, sio jirani, sio rafiki. Rafiki atakuja kwambia, we nawe mjinga, mimi nafikiri ningekaa hapo. Sikaa hata siku moja. Pengine yeye ana msumari miwili akalia, lakini ankaa mwenzako akijua kilichomweka pale. Kwa hivyo tutengeneze nyumba zetu kwa heshima na adabu ya Kiislamu. Heshima ya nafsi yako sio kuwa utakuwa hufanyi makosa wala hupitii mitihani. Kila imani yako ikiwa kawi ndo mitihani itakuja mikubwa. Allah anatutesti imani zetu pia. Manabii hawajafanya dhambi wapenzi, lakini wote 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 wampitia mitihani ya kila aina. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia mangapi? Mateso ya kupigwa, mateso ya kutukanwa, mateso ya kumwagiwa uchafu, mateso na mateso, lakini hakuna siku moja aliwaapiza wale waliomfanyia ubaya. Alikuwa anawaombea kwa Allah. Alikwenda Taif kwenda kutangaza kelima, wakampiga na mawe watoto wakaamrishwa, akapirukia kwenye milima mpaka akapata mahali ankaa, lakini aliumia sana, madamu yanamtoka. Wanakuja malaika wa jabali wanamwambia, unataka nini? Unataka yale majabali tuyaviringe hivi wote wamalizika? Asema Jibril alayhi salam anamjia anamwambia, rafiki yangu unataka nini? Niambia. Amwambia kwako sitaki kitu, lakini kwa Allah nataka. Ajua yule hana power. Sisi leo tuna mwendea mtu, mimi nataka hivi nataka hivi, yeye mwenyewe ajijue, hae ohe, mimi nakwenda kumuomba, nakwenda kwa mganga, nifanyie hivi nifanyie hivi. Mganga mwenyewe maisha yake akaa kwenye tope. Kama alikuwa kweli ajua kutengeza, singefanya utajiri akajenga palace, lakini akuharibia wewe na ye mwenyewe haribika ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mwenyezi Mungu, amuuliza watakani, amwambia wahidi kwanza wasameh, kisha wahidi kutatoka kizazi kilichokuwa bora kule kwa wataitetea dini. Na kweli Taifa ikabadilika kwa dua ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na mimi basi kwa heshima yangu, kwa nini simuombea adui wangu dua? Niliwahi kuyasema maneno, bado nimuombee dua, nikamwambia ewa, tukiwaombea Mwenyezi Mungu awahidi wote wachawi na wote mahasidi na wote maadui, si tutapumzika? Nani atatudhuru tena? Hawa wote mahasidi tutawajua, Mwenyezi Mungu wageuze roho yao watie imani, hawatotudhuru. Hawa wachawi watie imani, wataacha uchawi. Nani atakwenda mahali aende akafanya uchawi tena? Hakuna. Tuwaombee waliokukera, muombee, msameh, muombee, ahidika, utapumzika na wewe pia. Sio tu maanake kama tuwaombea wapate, Allah anayo haki baina yako wewe na Allah atakutetea. Si yule akakudhuru kakufanyia, wewe msameh, mwachie Allah. Allah ana haki yako wewe kwa kudhulumiwa, atawaregeshea wale kwa namna yake anayojua. Utayaona malipo hapa duniani kabla ya kesho akhera, na ya akhera mazito zaidi. Sallu ala nabi. Maisha yako yatakuwa na maana na utamu. Maisha lazima yawe na utamu, ndugu zangu. Ikiwa maisha hayana utamu ni subili, utapata taabu. Maisha yawe yana sukari, yana chumvi.
Unapitia mazuri unasema alhamdulillah, unapitia mabaya unasema nitasubiri alhamdulillah. Huyu ndio mu'min aliyesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema ajabu ya mu'min mu'mina, akipatikana na mazito anasema mimi nitasubiri, na akipatikana na kheri anasema alhamdulillah, na ile kheri anaitumia vizuri. Kwa hivyo wewe utajua maisha yako yatakuwa na maana na utamu iwapo wewe unajua vipi kujiheshimu na kuheshimu watu. Heshima ya watu ni kitu kikubwa. Leo tuna watu wengi wamekufa, wamekwenda mbele ya haki, lakini kwa tabia zao nzuri watu wanawasema vizuri. Ukionekana, wewe ndo mamake fulani, wewe ndo mke wa fulani, wewe ndo mume wa fulani, mashallah mashallah hivi. Wewe labda kuna mambo alikuwa akiyafanya mtu wako wewe hata huyajui, watakwambia si alikuwa akitufanyia hivi na hivi na hivi. Yote mazuri. Mabaya watamlani wao wenyewe huko huko, bora linkufla mbali tumpumzika. Ndivyo alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kufa kwenu ni mawili, ya ama wewe utapumzika, ya ama watu watapumzika. Tutapumzika sisi inshallah, kulu amin. Maana kupumzisha watu mbalaa, ulikuwa mbalaa wewe, ulikuwa ni kero, ulikuwa ni mtu mbaya. Watu sasa alhamdulillah nkufa, lakini nkufa kweli mpaka uhakikishe. Lakini kupumzika wewe, ulijenga kaburi lako, ulijenga akhera yako, ulijenga dunia yako kwa vizuri, unakwenda kule unapumzika, raha utakazozipata. Kuna neema za kaburi. Yoyote anayemwelewa Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua dini yake, basi tabia zake zitakuwa nzuri, na hiyo ndio heshima. Maana utajua mimi mkiswali na swali ile sala ya kunizuia uchafu. Kuna wengi wanaswali, lakini baada ya sala nini? Kama hatuna heshima na adabu nzuri tuliojifundisha nafsi zetu, utaswali, ukitoka pale wewe anza kufanya mabaya, wasengenya, walaani, watangaza habari za watu, waingia kwenye media, waangalia picha chafu, wenda mahala ambako Mwenyezi Mungu hata hapapendi, na ushaswali na umeomba. Basi mushkila wetu tungeijua Surat al-Fatiha, wapenzi. Surat al-Fatiha ingetuweka sawa, wallahi alazim, hakuna mtu angefanya machafu. Na ukifanya la tulu unasimama unaomba msamaha. Wewe unasali unamuomba Allah akuhidi, ihdina sirata mustaqim, Allah mimi nijalie nitembee njia yako ile alami ile, sitaki hii wala hii. Ukitoka pale mwenyewe unakwenda kuitafuta njia mbaya ni ipi? Lakini ukijiheshimu nafsi yako utafanya mema, ile dua yako itakuwa na nguvu zaidi, na Allah atakusaidia, anakuguide. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, akufungulia makhraj nyingi, njia nyingi nzuri. Ulikuwa na dhiki, dhiki zako zitapungua. Ulikuwa na maradhi, maradhi yako utapata dawa. Ulikuwa na haja, haja zako zitakuisha. Mambo mengi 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 yatakujia. Heshima ya nafsi iko aina nyingi, wapenzi. Ni muhadhara ambao hatuwezi kuzungumza. Hakuna muhadhara fi dini utaizungumza yote uimalize, hakuna. Kila topic tukizungumza kuna mengi, lakini sisi huchukua muhimu muhimu tu. Akwambia iko heshima ya nafsi ya aina nyingi. Aina ya kwanza, maneno tunayoyasema, kaulan sadida, kaulan rahima, kaulan layina. Haya maneno yako ndani ya Qur'ani. Useme maneno mazuri ya kumfurahisha. Wewe ukimsemesha mwenzako maneno mabaya, naye atakupa mabaya. Kuwa haikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Musa alayhi salam kwa Firauni kwa mara ya pili, akamwambia nenda umwambie maneno layin asa. Alikuwa na fimbo ya miujiza akamwambia mpige nayo ya kichwa. Alikuwa na mkono wa miujiza akamwambia mtie kofi. Lakini alimwambia mwambie maneno layin asa, ikaingia imani akakubali tauhid. Leo mimi nazungumza na mwenzangu maneno makali, maneno ya ujeuri, kwa sababu mimi daraja yangu duniani kidogo iko hapa, huyu yuko kule. Kwa hivyo heshima inaanza na maneno. Ukimwita mwenzako jina zuri, na hata kuita jina zuri. Ukimwamkua vizuri, na hata kuamkua vizuri. Wewe muona mtu amuita hey, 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 na hata kuita hivyo hivyo, lakini umuita habibti au kwa jina lake, atakusikiliza na atakuitikia kwa jina lako. Maneno mazuri, mpaka nasema kwa watoto wetu ndio muhimu zaidi. Manake wale ni wanafunzi wako pale wanakutizama wewe usiku na mchana, na wanasoma kila kinachotoka mdomoni na wao wanakichukua. Halafu vitendo vyako viwe vitendo vya heshima. Mimi nikivaa niko nyumbani kwangu, lakini siwezi kuvaa ninavyotaka mbele ya watoto wangu wa kiume, tena washakuwa wakubwa. Na siku hizi hakuna cha ukubwa mwenzangu. Mtoto wa miaka 3 chajua kutizama mtu hivi akamwona hajavaa, yuko uchi, yuko vipi.
Zamani ilikuwa mpaka watoto tukihesabu wakubwa walio shabala. Leo mtu ana mashababu ndani ya nyumba, watoto kiume mabarobaro, unamkuta mama amvaa mikono hana, kanzu fupi huku hana hivi, au kidera, kidera hakina baba hakina mama, kidera hicho, mwili wote unaonekana, shepu yako, unatembea ndani ya nyumba na una watoto wa kiume, una mashemegi, mume wako okay, halali yako, lakini watoto wa kiume waheshimu watoto wako. Vitendo unavyofanya ndani ya nyumba, unatizama nini kwenye TV? Utakwenda nyumba nyingine ilifunguliwa skrini ile watu watizama, lakini nini? Misalsali ya mapenzi na vitoto vinkaa pale nao twawafundisha nini watoto ya Rabbi? Tuambie haya ndio mambo ya kutizama na haya ndio mambo ya kwenda kuyafanya. Kisha alafu tukalia watoto wakichukua barabara mbaya, wakipata marafiki wabaya wakawazidisha, tukalia tukasema mwanangu ameharibiwa. Kumbe mimi kama mama, mimi kama baba ndani ya nyumba nilifanya vituko. Mwanamme leo anamtesa mke wake na kumtia makofi na kumpiga na kumsukuma kule mbele ya watoto wake, anafundisha nini watoto? Vitendo vyake vibaya. Watoto wa kiume atasema ah, kumbe wanaume ndo hivi, mimi nilisoma ile arrijal qawwamuna ala nisa, kumbe ndo hivi, umtandike mwanamke ashike adabu yake. Hakuone unambembeleza mke wako, unambusu mke wako, unamsemesha vizuri mke wako, na yeye akija kuoa akamwiga babake. Lakini ni ujabari, ujabari na ubakhili ndani ya nyumba. Mtoto unamfundisha nini? Mtoto wa kike unawe vitendo vyako mama kama vya Ibilisi. Mtoto anataka kutahajab, ambiwa wewe na utantia aibu. Mimi mamako mzima sijifiniki. Sasa mamangu mzima hujijui, lakini mimi mwenyewe nishajua hijabu ndio stara. Atoka mvaa julbabu, ah bwana usitutie aibu, hebu toka huko. Ah, sisi tuwafanya na wafanye mambo mabaya, kisha halafu tutakwenda sema nini mbele ya Allah? Hayo ndo katika mavazi yetu, vitendo vyetu tunavyofanya vyote vya ndani ya nyumba. Mimi sizungumzi nje, manake familia inajengwa ndani ya nyumba, haijengwi sokoni. Familia tunaijenga mimi na wewe na watoto wetu kabla hawajaanza kwenda mashule wala madrasa wala wapi. Walimu wa kwanza ni mama na baba kwa watoto wao. Kule tena watapata masomo mengine, maana dunia inasomesha, marafiki wanasomesha, na shule ina masomo yake, na sasa hivi tuna media, ndo mwalimu mkubwa anaisomesha watoto wetu. Imefika time lazima tuwape watoto simu, lazima tuwape watoto malaptop. Kuna maskuli sijui hapa, lakini huko kuna maskuli lazima kila mtoto hata wa klasi ya kwanza apewe laptop. Kuna masomo ndani ya laptop. Lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahidi, hatujui humo ndani wataangalia vitu gani. Dunia imechafuka vibaya. Kwa hivyo unavyokaa na watu pia, majirani, ndugu, wakwe, nani. Kuna watu ndani ya nyumba, mwanamke ameolewa hana raha na mama mkwe, hana raha na mawifi, hana raha na mashemegi, ile sumu akawatia na watoto. Shangazi yenu mbaya ni shetani. Yule ami yenu msimuone vile, mbaya sana. Bibi yenu, bibi yenu ndo mkorofi mwenyewe basi huyo bibi. Sasa mimi nina mamangu, mamangu nani? Malaika. Lakini mamake mume wangu, mimi namtaka mume tu. Huyu mume alitoka wapi? Chini ya mti. Unajua jabali au alirushwa kutoka mbinguni. Huyu baba huyu alionioa, huyu mwanamume alionioa alilelewa na yule mwanamke. Kwa hivyo mimi ikiwa mamake simpendi, wa kwangu mimi ndio no. Namkosesha pepo yule mume wangu kwa mamake. Maana wanaume wengine wako wanaume wazuri, Mwenyezi Mungu awazidishie, lakini kuna wanaume wengine wanafuata wake zao. Mamako mbaya, mimi najua wallahi mama mbaya sana tena. We jibaba gani, we jirijali gani unataka pepo kwa mamako alafu mamako ni mbaya, utaipata wapi pepo? Huyu mke wako ajenga pepo kwako, akulainishia, akufanyia, lakini huipati mwanamke pepo. We umfanyie mumako kile unataka, lakini unamtetesha na mamake, huipati pepo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunawatia sumu watoto, wanakuwa kuwa mi bibi yangu mzaa baba ni mbaya, lakini bibi yangu mzaa mama ndio malaika ntoka mbinguni leo. No. Yule mama na huyu mama wote wazee sawa. Aliyekuwa mbaya mwache na ubaya wake, weka karibu ya Allah kwa dua zako, kwa adhkari zako, kwa kumuomba Allah awalainishe roho. Ya Allah, mlainishe roho huyu mama mkwe wangu, mtie roho ya imani. Ya Allah, ushemegi yangu namuona vipi huko? Mwenyezi Mungu anabadili waja wake akawafanya na roho nzuri na mambo mazuri. Unavyolea watoto wako, Ni katika heshima yako na natija nzuri. Maanake tarbia islamia sio tarbia ya kidunia tu. Tunawalea kuwafunza mambo ya dunia, tunawalea kuwafunza mambo ya dini. Tusisahau tuna mabanati wakikua age fulani wanabaligh, wafundishe nini kubaligh. Wanafika age wanataka kwenda kuolewa, tuwafundishe nini ndoa. Si leo twafanya harusi, hatufanye ndoa. Twatayarisha, twanunua, lakini vyote vya kutayarisha nyumba ya mtoto, lakini hatutayarishi ndoa ya heshima na adabu. Kwa hii family na hii family lazima zipendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kazini kwako pia kwataka heshima na maneno mazuri na muamala mzuri. Leo mtoto mwanamke anakwenda kazini, amejifaragua, amejipamba, ananukia maudi na mabekiaji. Hiyo te dhambi. Siku ambayo hukwenda kazini, kila mtu ajua hukwenda, maana harufu yako haisikilikani. Ajiheshimu. Kisha ukikosewa adabu utasema wanaume hawana adabu. Mwanamume akiona kizuri anakifuata. Mwanamume hata ukachukua mbuzi ukamvisha kanzu ukamfunga na mtandao atamfuata. Asa mwanamke yule mimi sijamuona hapa, mbuzi iwenda hivi, atamfuata. Mwanamume hivi kaumbwa matamanio yao. Ahdi unazotoa katika heshima yako. Umempa mtu ahdi, itimize. Ahdi ni amana. Nitakuja saa fulani, nenda. Ifika ile saa huwezi kwenda, mpeleke message au mpige simu, umetokewa na dhurufu, utaweka heshima yako. Lakini ukidharau na kesho tena na yule, mwisho utaitwa muongo. Ah, fulani akikuahidi bwana, hata usimsikilize, hana ahadi huyo bwana, huyo no, ankwambia atakupatia kitu fulani, ah, muongo tu huyo. Utaitwa muongo, utakosa heshima. Ahadi zetu tuziweke tunazozitoa. Kwa hivyo heshima kubwa kwa nafsi yako ni kusema ukweli na kutimiza hizo ahadi, maana ukweli ni sidq. Siddiqin wamesifiwa na Allah, wenye kusema ukweli, hawafichi, hawaogopi kusema haki, lakini kwa namna yake. Kwa hivyo tuwe wa kweli, tusipendelee. Sio tu mahakama kule kuna kesi ndio una hukumu bil adl. Baina yetu tusipendelee. Ukawa huyu utamfata kwa mabaya yake kwa sababu unamuogopa. Mpe haki yake, mwambie hivi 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 hivi, mwachie mwenyewe achague. Mimi alikuwa kuna mtu ananiulizia habari ya kitu vile anafanya, mimi nafanya hivi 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 hivi, anti vipi? Nikamwambia hivyo unavyofanya sivyo, ni wrong kwa Kiislamu. Lakini sasa mimi nishakwambia na wewe ni kitu unakipenda kukifanya, sasa wewe amua, uamuzi ni wako. Mimi umeniuliza nasiha, nimekupa, lakini uamuzi ni wako. Kwa hivyo tuwe wa kweli kwenye kuamua, tusipendelee upande mmoja. Kufungamana na watu wema wakukumbushe akhera. Tukikaa na watu wema tutakumbushana mazuri, tutakumbushana mabaya hayafai, tutayaacha. Lakini wewe unakaa na watu wanaopenda kurusha roho, wewe ufikiri roho yako itatulia? Haitulii mwenzangu. Wanakuambia mwenye kukaa na mvutaji sigara naye atanuka mwisho wa sigara, japo yeye havuti. Ukikaa kwenye mishkaki ya choma, wewe japo hukupewa ule mshikaki, lakini ile harufu ishakuingia, wanuka mishkaki. Kwa hivyo tukae na watu wema. Masahaba walikuwa wanakaa vigurupu gurupu, wanahimizana mazuri, wanakaa tukae 1 hour tumdhukuru Mwenyezi Mungu, tufanye hivi, tufanye na sisi tufanye magurupu ambayo ya kukumbushana kheri, tuwatafute watu wanaofanya kheri na sisi tuingie tuwe kama wao. Utasema wale washakufa masahabiyat, haina neno, lakini leo wako watu wanaofanya khairat, tufungamane nao, tusaidiane nao, na we uwe katika lile kundi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamtaingia peponi mmoja mmoja, mlikuja duniani mufrad mufrad, mmoja mmoja, lakini peponi mtaingia magrupu, na inshallah hili ndio la Firdaus al-Ala ya Rabbi. Lakini tukiitana kwenye magrupu ya kheri, na kule tutaitwa grupu fulani, grupu fulani, tukionana yule fulani tulikutana mahali fulani, lakini leo tutataka tuingie na nani? Tuingie magrupu yale ambayo tutayakusanya mazuri, maana ibilisi yuko akusanya grupu zake, wala halali mwenzangu, sitwalala, sitwasahau. Ibilisi hasahau. Sasa hata ukilala yeye ansimama kusubiri, ukiamka wamkia nini? Already ashakupangia plani. Kwa hivyo kufungamana na watu wema, tukumbuke akhira. Tabia njema ni mlango utakaotutia peponi. Nasema tutaingia kwa akhlaq nzuri, ndio tutaingia peponi, si kwa amali zetu. Tunafanya amali alafu tunaziosha amali, tunaziosha amali, tunaziosha, mwisho unaondoka siku ile hujafanya lolote, habaan manthura, wapi utakwenda? Lakini ukiwa na heshima yako na tabia yako itakuwa nzuri. Kila mwenye heshima anamfahamu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajaza imani fi qulubna, kwenye makalbi yetu. Kwa hivyo vipi tabia zako ziwe nzuri ikiwa huna heshima? Mlevi saa amelewa hajijui hata sema nini, anaweza hata kwenda kwa mamake akamshika, aweza kumshika mwanawe, aweza kufanya katu kana mtu, lakini akishapata ile fahamu tembo lintoka, anajua amefanya ubaya, lakini sasa ule ubaya uko ushakwenda, ushaandikwa, dhambi ile ashaipata, afanye nini? Ana raba gani ya kuifuta? Ila aache yale mabaya kabisa, atubu taubatan nasuha. Kwa hivyo kabla hatujafanya ni akili tuitumie. Mimi nitakafanya hivi, itakuwa vipi natija? Mimi nitakwenda hapa, vipi natija? Na natija hii isiwe ya kunifurahisha mimi au watu. Hii natija iwe kwa Allah, iko vipi? Iko daraja gani kwa Allah? Yuko radhi na mimi nikienda pale akiniona nikisema maneno haya akayasikia? Allah halali wapenzi, halali wala hasinzie, na anatupenda ajabu, anatupenda. Alitupenda tuko ndani ya matumbo ya mama zetu. Haukulala njaa wewe hata siku moja, japo mamako atasema mimi sitaki kula leo, lakini wewe uko unalishwa vyakula ambavyo huvioni huvijui. Akakulinda ukaja duniani, kila siku anakupa siku mpya, siku mpya, siku mpya, siku mpya. Siku ikimalizika namba zako ulizopewa, utakwenda hata kama hukuumwa, utakufa vyovyote. Zile zote ni sababu tu, alipigwa aksidenti, alikuwa na maradhi, sio alifanywa hivi. Zile ni sababu, lakini siku imefika. Kuna matamanio yanayoharibu heshima ya watu, mfano kama hivyo, ukijua na tabia za kulewa, tabia za kuzini, tabia za kusengenya, tabia za kutangaza habari za watu. Hizi ni tabia mbovu zinaharibu. Sisi tunafikiri kusengenya ni dhambi ndogo, lakini tungejua dhambi ile ukubwa wake tusingelisengenya mtu. Kufitini tufanya, kwa nini ninasema kweli tu mimi, hawamjui, lazima mimi nimwambie ukweli wake. Hujatumwa. Kuna mahala tunataka tutoe mambo ya mtu, lakini sio kila mahala, sio kila siri za watu, sio kila mahala tutie fitna tuharibu. La, tunaharibu ni majumba yetu na maisha yetu na watoto wetu. Kuwa mwenye kufikiri kabla ya jambo lolote. Hujafanya kitu, hujasema kitu, fikra, tafakkur ibada, tafakkur ibada. Kufikiri ni ibada, ndugu zangu wapenzi. Kaa ufikirie, utafanya ya sawa. Lakini puruka puruka tu ngoja kuchukuliwa, twenda wapi? Ah, wewe bwana twende. Ah, niambie twenda wapi? Kwaendeka nitakwenda, hakuendeki ami utanisamehe. Lakini leo tutataka furahisha watu. Binadamu hawafurahi mpenzi, binadamu hawatosheki. Binadamu linamtosha ni jembe la mchanga tu, roho ikishazima khalas. Shaona jembe la mchanga na roho ikishachukuliwa, uko hapo perikiti hilo lafanywa linavyofanywa, huwezi tena kuinuka ukapiga watu. Huwezi tena kusema mimi sitaki kuoshwa na fulani na fulani. Huwezi kusema mimi sitaki vishwa hii sanda, nivishe nguo yangu ile harusi nzuri ile ya ghali. Huna tena la kusema, huna tena la kufanya. Amri ya wale waliobaki, jina lako limebadilika, unakuwa maiti. Watoto wako wanabadilika, wanakuwa mayatima. Mali yako inabadilika, inakuwa wiratha ya watu. Twaringishwa na nini? Tujenge heshima zetu wapenzi, tujenge heshima zetu kwa kila kikubwa na kidogo, usidharau kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.